Mtazamaji wangu, tunaendeleza pale tulipoishia ambapo tumetoka kuangazia kauli aliyoitoa Mama Maria Nyerere, mke wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuhusiana na uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema uliofanyika siku za hivi karibuni. Sehemu ya kauli ya Mama Maria amesema, "Ninashukuru uchaguzi wa chama cha Chadema umekwenda vizuri. Ninashukuru uchaguzi wa chama cha Chadema umekwenda vizuri." Sasa basi, muda huu katika meza yetu ya habari tunaye Profesa Mama Anna Tibaijuka. Yeye naye ameibuka ama amejitokeza na kuonesha hisia zake juu ya uchaguzi huo mkuu wa Chadema uliofanyika siku za hivi karibuni. Amezungumza mambo mengi makubwa na mazuri kuhusiana na uchaguzi huo wa Chadema uliofanyika siku za hivi karibuni, lakini pia amewamwagia Chadema sifa nyingi sana. Hajaishia hapo tu, amekwenda mbali zaidi na kumwagia sifa kede kede mwenyekiti wa sasa wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini ambaye ni Tundu Antipas Lissu. Sasa basi, moja kwa moja kama ilivyo ada, bila kupoteza wakati, hebu ungana nami twende tukaangazie alichokizungumza ama twende tukamsikilize Profesa Mama Anna Tibaijuka aliyoyazungumza kuhusiana na uchaguzi uliofanyika siku za hivi karibuni, uchaguzi mkuu wa chama cha Chadema, huku akionesha hisia zake kwa kuwapongeza Chadema na kumpongeza mwenyekiti wa sasa wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Lakini kabla tujakwenda kumsikiliza Profesa Mama Anna Tibaijuka, naomba nikwambia kwamba hakikisha una like video hii kwa wingi, hakikisha una share video hii katika sehemu mbalimbali ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi zaidi, nao pia waweze kupata kuifahamu habari hii na haya ambayo ameyazungumza Profesa Mama Anna Tibaijuka, ikiwa ni sehemu ya hisia zake kuhusiana na uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema uliofanyika siku za hivi karibuni. Sasa basi, hebu ungana nami moja kwa moja tuende tukamsikilize Profesa Mama Anna Tibaijuka akizungumza. Profesa Mama Anna Tibaijuka moja kwa moja kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter, ameweza kuchapisha chapisho ambalo limekuwa na maneno yanayosomeka kama ifuatavyo. Mimi namnukuu hapa. Hiyo ndiyo sehemu ya maneno ama sehemu ya hisia za Profesa Mama Anna Tibaijuka kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Chadema uliofanyika siku za hivi karibuni ndani ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2025. Uchaguzi huo wa chama cha Chadema umeonekana kuwa ni uchaguzi wa kidemokrasia kwelikweli. Umeonekana kuwa ni uchaguzi uliofanyika kwa uhuru na haki. Profesa Mama Anna Tibaijuka ameyazungumza na kuyaandika haya katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter, huku akiwa ameambatanisha na kipande cha picha ambacho ndani yake kinaonesha picha za watu wawili ambao ni Tundu Antipas Lissu pamoja na Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini pia kipande hiki cha picha kikiwa kimebeba picha hizi mbili za Tundu Antipas Lissu pamoja na Freeman Aikaeli Mbowe, kilikuwa kimeambatana na ujumbe wa maneno, ambapo ujumbe huo wa maneno ulikuwa ukisomeka kama ifuatavyo. Ni maneno ya Freeman Aikaeli Mbowe baada ya kushindwa na makamu wake Tundu Antipas Lissu na hatimaye makamu wake Tundu Antipas Lissu kuwa rasmi ndiye mwenyekiti wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini. Freeman Aikaeli Mbowe alisema, nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu Chadema uliohitimishwa leo asubuhi tarehe 22 Januari mwaka huu wa 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kutwikwa jukumu la uongozi wa chama. Nawatakia kila laheri katika kukipeleka mbele chama chetu.
Haya ndiyo ambayo aliyazungumza aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo mambo haya aliyazungumza akiwa ameposti picha yake yeye pamoja na Tundu Antipas Lissu wakiwa wanafurahi kwenye picha ya pamoja. Na Profesa Mama Anna Tibaijuka hapa ndipo ambapo alikuja kufurahishwa na hiki ambacho alikifanya Freeman Aikaeli Mbowe na kuchukua kipande cha picha cha Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu pamoja na ujumbe huu aliyouandika Freeman Aikaeli Mbowe kwa kuonesha kushindwa na Tundu Antipas Lissu na kuja kuweka katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Mama Anna Tibaijuka wa X ama Twitter na kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza, ambayo nimetoka kukusomea muda sio mrefu, ikiwa ni sehemu ya hisia zake Profesa Mama Anna Tibaijuka juu ya uchaguzi uliofanyika siku za hivi karibuni, uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtazamaji wangu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia niendelee kukukumbusha tu ya kwamba kwa sasa Tundu Antipas Lissu ndiye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa miaka 5. Hebu tumpatie macho tuone ni kipi ambacho atakwenda kukifanya Tundu Antipas Lissu ndani ya miaka yake hii 5 ambayo amepewa imani na chama chake. Mimi sina la ziada. Naomba niishie hapa tu, nikuache, nikuombe tukutane tena katika habari nyingine. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi. Endelea kusubscribe. Asante.